Ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 15 mwezi wa 10 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema TPLB yafungulia viwanja vya Gwambina na Karume, yavitaka vilabu kuacha kufanya mazoezi kwenye viwanja vya mechi. Habari nyingine nasema Mtibwa Sugar kurejea kwenye ubora wake, asema Kifaru. Azam FC kuiadhibu Mwadui leo. Na habari nyingine nasema sina mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, asema Fredi Vunjabei. CR7 kukosekana kwenye majukumu ya taifa kesho. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze atoa neno zito Yanga Sports Club. Ni neno gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema Tanzania kuanza na Zambia Januari 19 CHAN. Neymar avuka rekodi ya Ronaldo Brazil. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze kuja kivingine Yanga. Ujio kocha Cedric Kaze raia wa Burundi anatarajiwa kutua nchini leo. Tambo za Dube usipime Azam. Habari nyingine nasema Tite amwagia sifa Neymar. Dulla Makabila amnadi JPM. Na Dr. Hussein Mwinyi atangaza neema ya michezo Zanzibar. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Azam Mwadui mechi ya kisasi. Kiduku Mtailandi kuamuliwa kimataifa katika upande wa ndondi. Na gazeti la Majira linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Namungo, Ruvu Shooting, biashara zatoa vipigo VPL, KMC Coastal mambo magumu. Alikiba awaomba fedha Bongo Movie. Na habari nyingine nasema Kiduku ataka rekodi mpya kwa Sirimongkon Lathuam. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Namungo Biashara United zatoa vichapo. Azam FC Mwadui zina jambo lao leo. Mpambano wa Kiduku Mtailandi maandalizi yamekamilika. Mke wa Dr. Dre ageuziwa msala. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Kaze ya ahidi makubwa Yanga. Alikiba waombea fungu Bongo Movie. Ronaldo akutwa na COVID-19. Stars kuanza na Zambia CHAN 2021. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Azam yasaka rekodi kwa Mwadui leo. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Dube akipotezea kiatu cha Kagere. Alia viwanja vya ugenini ni changamoto kwake kuweza kuhimili mbio hizo na kwamba nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Griezmann mambo magumu Ufaransa. Azam Mwadui zaidi ya vita leo. Ramos yawindwa na Juventus PSG. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa kabisa inasema utatu huu Simba balaa. Mastaa watano kazi wanayo huko kwa Sven Full kicheko. Ni Simba ikijiandaa dhidi ya Tanzania Prisons Alhamisi Oktoba 22 kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Prince Dube wataja Boko Kagere. Kiduku Mtailandi marefa wa kimataifa. Sosha mtegoni Man United. Ni Man United ikikaribishwa na PSG.
Hii ikiwa ni exclusive, gazeti linasema mnasema ni mzee, tukutane kwa Mkapa. VPL leo Alhamisi, Gwambina versus Mtibwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Gwambina. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema mabadiliko ligi kuu England. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Ronaldo kumkosa Messi kisa corona. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Ronaldo yupo fresh tu. Kaze arusha kombora Simba. Msimbazi wawafungia kazi watatu Yanga. Huyu Badra achana naye, habari kamili katika ukurasa wa pili. Wanbisaka alimwa faini, habari kamili katika ukurasa wa 15. Hispania yapokea kichapo cha kwanza. Bosi la Liga anaamini Messi atabakia. Na gazeti Sport Extra leo Jumapili linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya Ntibazonkiza Kaze hatua na kiungo mpya Yanga. Baada ya Ntibazonkiza Kaze hatua na kiungo mpya Yanga. Aliambia Sport Extra kila kitu, ahidi makubwa. Na habari nyingine nasema Chama au kataa mkataba wa Yanga, akubali kubaki Simba, ataja siku atakayosaini. Huu kiungo mpya wa Yanga ana mabao 7 katika mechi 37. Msimu uliopita alifunga mabao 6. Huyo ndio kiungo mpya wa Dar es Salaam Young Africans ambaye atatua na Kaze, ambaye ni kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Azam FC yatamba kuzipoteza Simba Yanga. Kiungo mpya Yanga ageuka mtalii Bongo. Partey ataka kuivaa Man City. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti moja la Amani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mrembo afariki akitetea ndoa yake isivunjike, ndugu zake wachanganyikiwa. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na Billnass asema Nandy anaanzaje kuvua pete yangu? Basi gazeti hili la Amani ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.